Wakasema wale wanaoyataka maisha ya dunia kwa gharama yoyote ile, wale watu wanaotaka maisha ya dunia kwa gharama yoyote, hata kama ni kupoteza akhira, hata kama ni kufanya dhambi, kama wale wanaoitwa makontena. Kuna watu wanaitwa makontena siku hizi duniani, kama imepungua siku hizi. Anabeba unga kazoba yupo, anabeba unga wa kokeni uliotiwa kwenye plastiki, anajaziwa sehemu yake ya kutokea kinyesi, ndo kule inakoshindiliwa mizigo, alafu anasafiri nao kwa sababu kule si rahisi kuusachi. Alafu akija huko anatafuta beseni, anakaa kitako, anapakua mzigo kwa kutafuta utajiri. Na wanasema wakati wa kushindilia panakuwa na kazi ya kufanywa kidogo, kwa sababu huenda mlango ule ukawa mwembamba. Kwa hivyo watu kwanza wakusaidie kuutanua kwa ile michi midogo midogo, alafu upakiwe mzigo. Yuriduna alhayata ad-dunya, yeye hajali, asema anayaona nani haya, yataishia huku huku, nikirudi nyumbani nimetajiri. Ndio anakuwa hana udhu maisha yake yote, kila kitu ya udhu unatoka boom, kila kitu ya udhu unatoka boom. Na tajiri mkubwa, lakini ndo akai akamati udhu, kashakuwa salisul mashuzi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.